Okay, naitwa Mboni Masimba, mwandaaji wa kipindi kinaitwa The Mboni Show, na pia The Mboni Show ndo wale ambao tunafanya mkono wa Ramadhani Iftar ambayo tulifanya Jumapili pale Karimjee Hall, na mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim. Lengo ilikuwa ni kuwakutanisha watoto yatima na watu tofauti tofauti, wachezaji, wanamuziki, wana maigizo, ili wafuturu pamoja na watoto wale yatima. Ikiwa ni mara yetu ya tatu tumefanikiwa kufanya hili tukio. 2013 tulifanya iftari mkono wa Ramadhani na watoto yatima, na mgeni rasmi alikuwa Rais wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi. 2016 tulifanya tena pale pale Karimjee watoto yatima, na mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Na mwaka huu 2019 ndio kama hivyo bwana, tulifanya lile tukio letu la mkono wa Ramadhani Iftar na watoto na mgeni hapa, kama ambao mlikuangalia kwenye mitandao, kama mliotupata kupitia Wasafi TV ambao walikuwa live, kocha mwenyewe kabisa, kocha ambaye hana njaa, yeye alipwe asilipwe, yeye hana tabu, kocha kutoka Young African, kocha Mwinyi Zahera. Wakati tuko pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu anafanya hotuba yake, anatoa hotuba yake, akapata memo kama kocha mkuu wa Young African atachangia $1,000, na ilikuwa umati wote ambao walifika pale walisikia kocha alisema yeye atachangia wale watoto ambao walifika. Tulikuwa na vituo 6. Kwa hiyo katika vile vituo 6 akasema yeye kwa haraka tu ile atatoa $1,000. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa coach Zahir Mwinyi kwa ajili ya makabidhiano ya ile $1,000. Na mimi ile $1,000 tutaiangalia rate ya leo, sijui ni kiasi ngapi, sijui 2200 na ngapi, tutaigawanya kwa vile vituo 6 vilivyokuwepo. Kocha, nashukuru sana, umenipigia simu, umeniambia pesa iko tayari, nije kuchukua pesa kwa ajili ya wale watoto ambao uliwaona, uliingua huruma, ukasema utachangia $1,000. Mimi kama Mboni pamoja na crew yangu na management nzima tunakushukuru sana kocha kwa moyo wako. Umetugusa mno, kwa sababu ni wengi tuliwafuata lakini hawakubahatika, hawakujaliwa kutusaidia. Lakini wewe nimekualikeni kwa sababu huwa nawaalika Simba, Yanga, Azam, lakini nyinyi Yanga pia mlikuja kuparticipate na ukasema unatoa $1,000. Kwa nini ulisema unatoa $1,000?
Bo, ya kwanza inafaa kujua mie naishi Ulaya, nalikia Kongo juu ya mpira. Serikali government iliniita juu ya kufundisha national team. Wakati nalifika Kongo ilikuwa ilishakuwa miaka karibu miaka 30 sijue Kongo, sikuwa najua Kongo. Nikafika Kongo nikaona ile matatizo ya watu wenye wanaishi. Kulikuwa hii ni nani ile ya watoto vile vile wenyewe hawana wazazi. Nalifanya wiki 2 Kongo, nikarudia Ulaya. Kisha nikatayarisha safari nyingine nikaenda tena Kongo. Ile wakati sasa nalitoa Ufaransa, nikaleta container mbili. Container mbili ya kukabulia watu ile wale watoto. Ma ofisi yao fasi wanatia ile container, kulikuwa ma laptop, kulikuwa manguo ya watoto, viatu ya watoto. Container mbili ilitoka Ulaya kwa kukabulia wale watoto wote wenye hawana wazazi.
Hawana wazazi.
Sasa bon, mimi nalizalika tu vile na ile hamu ya kusaidia, juu najua Mungu akakupatia huku inaweza kana na wewe utoe huku. Mimi naishi na ile principle ya kusema kama nalipata naweza kusaidia, kama inawezekana naweza kusaidia wengine.
Okay.
Na wakati nalikia pale sikujua ukubwa wa ile nani yenu ile.
Shughuli. Event.
Ndio maana nikasema acha basi niwapatie, inaweza kusaidia wale watoto hata kununua sijue nguo, kuna ile nani itakuja sikukuu.
Nguo zaidi.
Mimi nawaza vile, naliwaza vile. Naweza kuwasaidia kila mtoto apate chochote kwa ile, na ndio nikasema kama basi taleta ile pesa.
Sawa.
Sasa nikaangalia sina dola, niko na euro.
Oh, uko na euro, ndo vile vitu vya euro.
Ya.
Hey.
Hii nadhani iko do 1000.
Sabie saa ingine ilitoka ingine nikapata, na kama hiyo ikakosa nitaongeza.
Oh, jamani.
Muisabie.
Dola. So euro.
Yeah.
Euro 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000.
1000.
Nasema nini kwako? Asante sana. Merci beaucoup coach.
Il n'y a pas de problème.
Nimeshukuru sana. Hizi hela nitaenda kuchange, nitakuwa na receipt, na siku ya kuwakabidhi nitawaita wale wote walezwa kwenye vituo niwakabidhi. Uzuri katika mkono wa Ramadhani Iftar huwa na package kwa ajili ya Eid. Kwa hiyo UBA Bank wao walitoa package ya Eid. Kwa hiyo wamenunua mchele, mbuzi, mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo chakula kila kituo wame.